Kwenye mafanikio ya mwanaume basi mwanamke huwa hakosi kwa mchango wowote ule, lakini pia kwenye mafanikio ya mtoto basi kuna mzazi au mlezi ambaye anamtekea na kumpa sapoti kwa asilimia zote zile. Sasa linapokuja swala la kuanguka kwa namna yoyote ile kwa yule mtu ambaye unampa sapoti, najua inakata maini sana, it feels bad. Kwa mtoto wa KAJALA ambaye amemake headline kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikimjadili sana mtoto huyu ambaye amekuwa famous before kabla hili tukio ambalo limemkuta juzi hapa la kufeli form 4. Baada ya matokeo kutoka, mama yake, namaanisha KAJALA, hakuweka wazi mtoto wake yani PAULA kapata division gani au grade gani kupitia mtihani huo wa form 4 ambao ulifanyika mwaka 2018. Issue ilikuja kuwa kubwa baada ya pale Monalisa kumposti mwanaye kwa kufaulu vizuri katika mtihani wake wa form 4 ambao pia naye alifanya mwaka jana, na mtoto wa Monalisa alikuwa anasoma shule moja na PAULA KAJALA. Lakini imekuwa tofauti kwa mtoto wa KAJALA PAULA ambaye yeye hajafanikiwa kufaulu. Kuna ujumbe ambao unaenea kwenye mitandao ya kijamii unaonyesha kwamba umetoka kwa PAULA kuelekea kwa mama yake mzazi KAJALA. Ujumbe huu unasomeka kama ifuatavyo. Picha inaanza kwanza mtoto ka flow ungenge tu pale na kusomea kama hivi hapa. Dear Mama, I know that I don't deserve you. You have been the best and strongest person that I ever known in my life. In short, you are my role model. I know I wasn't always the best child and I'm sure I made it harder than it needed to be. Regardless of said sadness, can't imagine my life any other way. I used to envy my friend that had both parents because it was something I never got to experience. But then I realized that they have something they don't. You, it is impossible to put into words everything I appreciate about you. From who you are as a person to the person you raised me to be. Everything about you is amazing. Thank you for never giving up on me. From day one, you have been my support and my greatest fan. Thank you for taking me with you in the gym for countless hours, letting me play games I love. Thank you for thousand and thousand shillings you spent on my education. I know we have been going through tough times, but you have never stopped loving me and I'm so thankful for that. Kama umesikiliza vizuri kitu ambacho amekiandika PAULA kwa mama yake KAJALA Masanja, basi utajua jinsi gani PAULA anamsifia mama yake kwa kutokata tamaa juu yake. Kuna mengi sana ambayo yameongelewa kupitia mitandao ya kijamii kwa watu waliofanikiwa, lakini pia hata kwa mashabiki wa mitandao ya kijamii tu, wengine wakimkatisha tamaa PAULA kutokana na kufeli form 4, lakini wengine wakimpa moyo, wakimueleza kwamba kuna jinsi gani ya mtu kufanikiwa pasipo elimu. Kuna ukweli wowote hapo? Tuachie maoni yako hapo chini, tuambie elimu ina msaada gani katika maisha yako. Unaweza ukasoma lakini usifanikiwe kimaisha, lakini unaweza usisome na ukafanikiwa kimaisha, lakini unaweza ukasoma na ukafanikiwa vile vile kimaisha. Tuachie maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na kwa wengine. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii kama Twitter, Facebook pamoja na Instagram kama Jubon Online.